Taarifa kutoka mkoani Morogoro ambapo mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Morogoro Bwana Nixon Mkilani amewataka wananchi ambao hawana taaluma ya habari kuacha kufanya hivyo, kwani sheria itabana pale tu watakapoenda kinyume na sheria. Akizungumza na LAW10 TV katika siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo yamefanyika leo tarehe 9 Mei mwaka huu katika mkoa wa Morogoro, Bwana Nixon alikuwa na haya ya kusema.
Akiwa amekosea siku, kwa sababu hana maadili ya kiuandishi wa habari, siku yote atakapokuwa amejikwaa, basi atakutana na mkono wa sheria. Si tunaamini atakapokuwa amefanya jambo ambalo sio sahihi atakutana na mkono wa sheria. Lakini tuwasihi tu wale ambao kwa kweli si hawajui, si wana habari na hawakusoma taaluma ya habari, basi waiweke kando, otherwise wakasoma.
Kwa upande wake, mkufunzi wa chuo cha Waislamu Morogoro MUM Bwana Ali Nasor amesema kuwa ni ngumu kushindana na watu ambao hawana taaluma ya habari, badala yake itumike kama fursa ya kupata taarifa.
Ukweli sio kwamba ni maadui, ni kwamba hawa ni watu ambao tuwachukulie kwamba wanasaidia katika upashanaji wa habari, lakini sasa njia yao inakuwa inatofautiana na hii ya kwetu kwa sababu hawana taaluma. Lakini kwa kuwa ni jamii, social media maanake social inatokana na neno society, society maanake ni jamii. Ina maana yale yanatokana kule ni mambo ambayo yanatokana na jamii.
LAW10 TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mwandishi kutoka Top Radio Bwana Edward Mganga. Amesema kuwa kuwepo kwa watu ambao hawana taaluma ya habari ni kudumaza taaluma ya habari nchini.
Kwa hiyo kuwepo kwa hili kundi la hawa ambao wanajiita ni waandishi wa habari wa mitandaoni ambao hawana elimu, kwa namna moja au nyingine wanazidi kwenda kuidimaza ama kwenda kudumaza taaluma yetu ya wanahabari. Lakini lengo ni moja tu ambalo tumetoka nalo katika maadhimio ya mwaka huu 2022 ni kuhakikisha kwamba katika kidijiti huu mfumo mzima unakwenda kuharibu hii mifumo yote ya makanjanja katika tasnia nzima ya habari.
Hata hivyo, LAW10 TV imezungumza na mwanafunzi kutoka chuo cha MUM ambapo alikuwa na haya ya kusema.
Hao pia ndio wanaosababisha mpaka leo waandishi wa habari tunaonekana kwamba sio kitu na tuna level ya chini. Kikubwa, kila mtu huenda mtu ana kipaji chake alichozaliwa, anaweza kuzungumza, anaweza kushawishi mtu yoyote yule, hatukatai. Kikubwa ni elimu. Unajua, jifunze kwanza, pia ukijifunza na ile pia kipaji chako ulichonacho utakidumisha na kitakuwa kikubwa.
Aidha, sambamba na hayo, mgeni rasmi katika maadhimisho haya kwa mwaka 2022 mkoani Morogoro ni Mheshimiwa Abdulaziz Abudi, mbunge mkoani Morogoro, ambapo pia amewaahidi chama cha uandishi wa habari kuchangia tofali 1000 katika ujenzi wa ofisi zao.
Sitosema ahadi yangu leo, itabidi nikaangalia eneo lenyewe. Lakini kwa haraka haraka nitawaanzishia na tofali 1000.
Wow, makofi kwa mheshimiwa.
Ikumbukwe maadhimisho hayo kitaifa yamefanyika mkoani Arusha yakiwa na kauli mbiu isemayo uandishi wa habari na changamoto za kidijitali. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Lawrence Mandaki wa LAW10 TV.